Asante.
Asante sana Bwana Mheshimiwa Kwenya. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Kindiki, familia ya Mheshimiwa Kiaraho kiongozwa na Mama Jacqueline na watoto, familia, kanisa, viongozi wote ambao tumekuja kumsindikisha ndugu yetu, wale wananchi kutoka hapa Kiambu, kutoka sehemu nyingine na kutoka Nyandarua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi niko hapa kumuomboleza ndugu yangu. Tangu watu waanze kuongea, hakuna yule ameongea kama neighbor. And you know they say you can choose a friend, but you cannot choose your neighbor. Mimi ni moja ambaye shamba letu linapakana na la mheshimiwa. Nimemjua mheshimiwa huyu tukitembea bila viatu. Tukienda hiyo shule unasikia inaitwa Munyeki Primary. Mungu alitubariki kwa njia tofauti tofauti, kimasomo na mambo mengi, na tumerudi tena kukutana na mheshimiwa katika tukitafuta uongozi wa Nyandarua. Kwa hivyo niseme nimemjua mheshimiwa wakati amefurahi, nimemjua wakati amekasirika, nimemjua tukifurahi, nimemjua tukishindana. Na niseme huyu mheshimiwa roho yake ama sehemu yake ya kuweka makasiriko ni kidogo sana, kwa sababu mnaweza shindana na yeye kama vile tulishindana siku moja, mnaweza zungumza mambo labda mkose kukubaliana, lakini mheshimiwa ukirudi baada ya masaa, baada ya siku moja, wiki moja, mnasalimiana, mnafurahiana na yale yamesahaulika. Kwa hivyo mimi najua yeye, sisi kama watu wa Ol Kalou, sisi kama watu wa Nyandarua, familia mjue kwamba Mheshimiwa Kiaraho hakufutwa kazi. Yeye hakuwa amefika foma, kuwa foma, alikuwa kazini. Mungu mwenyewe ndiye ameona amuite, labda ampe kazi nyingine ya muhimu zaidi kuliko hii ya hapa. Kwa hivyo huyu ndio kiongozi tunashindikiza leo, ambaye Mungu amemuita akiwa katika kazi ambaye alimpea. Kwa hivyo sisi kama watu ya Nyandarua ambao tuliishi na yeye na miaka 3.5 hivi, mimi nimefanya kazi na yeye akiwa kiongozi na mimi nikiwa kiongozi, na tumejadiliana kwa mambo mengi sana. Mambo mengi yamefanyika huko Nyandarua, mambo ya hospitali, mambo ya huko railways, kuleta railway IPT, irudi huko Nyandarua, mambo ya university. Hayo mambo yote tumefanya kwa hiyo miaka 3 tukiwa na mheshimiwa. Si kusema tulikubaliana mambo yote, labda kuna ile alikuwa na msimamo tofauti na mimi tofauti. Si kusema ya kwamba tulikosana, lakini ukweli ni kwamba kama si kiongozi kama huyu hatungekuwa tumefika mahali tumefika. Nikimaliza niseme familia, poleni sana. Sisi kama watu Nyandarua, sio Ol Kalou constituency peke yake, constituency zote wako hapa. Na mimi ningependa DJ kama uko hapa, ile wimbo tuliimba kule, nataka only one verse. Watu ya Nyandarua wote wasimame mahali wote walipo. Kama unatoka Nyandarua simame, ile wimbo Daddy ya Power tuibe one verse, alafu tuambie mheshimiwa wetu kwa heri, tujue kwamba amefika mahali alikuwa anataka kupumzika, alikuwa amefika mahali ambao anastahili kuwa. DJ uko wapi?
Gũkenia nĩngũinĩire rwĩmbo rũrũ gĩcimbicanga ngathĩrĩrie rĩtwa Na ndi wa power. Jehova nĩndakũgoca my daddy, ona ningĩ ndagũtĩa my father, I love you my daddy.
Haya, asante, ingawa umenyonga sana, tulitaka kugonga mbili, lakini tunashukuru, tunasema asanti. Kwa hivyo familia, poleni sana, tutazidi kuendelea kuwa pamoja. Asanteni.
Asante sana gavana wetu kwa hotuba yako. Kwa wakati huu, kabla ni mwalike Waziri Miano ambaye atatuelekeza hapo mbele, kuri andu a Karau nĩ ngwenda ndĩmwĩre ũndũ ũmũthĩ. Tũka kũhurũkia mheshimiwa witũ, na nĩ atĩ nĩ ũhoro wa ma, mwacoka Ol Kalou hena matukũ mũikara mũtarĩ na mũmbunge. Na ngwenda kũmwĩra o kiugo kĩmwe na mũgĩ ndarĩ mĩhere ũhoro. Ihinda rĩa kinya tondũ no mũhaka kũrĩkĩgĩa na mũmbunge ũngĩ. Ngai erekeze meciria manyu, mũhote gwetha mũmbunge ũkũmũruta harĩa mũratigirwo nĩ mheshimiwa Kiaraho amũtware mbere. Mwaga gwĩka ũguo tondũ inegene no rĩgũka, mũmenye rũhuho rũhurutanaga rũgacoka rũgeka atĩa? Rũkahora. Mũtikae kũrũmĩrĩra huho iria ciĩkuo mwage gũthura mũtongoria mwega. Nĩ ihoya rĩakwa kũrĩ Ol Kalou constituency, get us the best member of parliament to represent you and a